Mimi leo lazima niingie show nikiwa
Out, man, man.
wapi?
Hebu kuja hii side mi utanigonga.
Acha nikugongee sasa, kama hutaki kugongwa, acha nikugongee.
Hiyo mguu unajua bado ijaifanya nini?
Bwana.
Leo ruku ni ruku manze.
Eh.
Ah, nakwambia hii ruku yangu sione hivyo, ona.
Yako hapana. Mm.
Halo,
Hii inakaa kukuwa na miaka mingi hata kuniliko.
14 supu.
Hii ni yenye ilikuwa inavaliwa na kina Noah.
Miro.
Wale wa Bible.
Eh, nakwambia.
Kina Noah, kina Mose.
Karibuni kamnyweso.
We, naweka kidogo.
We.
Ati kidogo.
Hebu niwekee nisikie. Katot. We wazimu, weka nini?
Hiyo hiyo si ni tot bana, kwani unapikia tot ni nini?
Sawa, hivyo.
Hmm? Unatumia nye hmm?
Hiyo ilikuwa ni pro.
Unatumia manini ya kamnyweso mku. Ah, oh.
Anatumia majina yenye
Do you drink?
I do.
Huyu anakata, sio kudrink. Huyu ni mokati.
I do. I do.
We camera woman, do you drink?
I imagine saizi kupata msee mwenye hakunywi ni 0% yake ni kidogo.
Ni hivyo. Nani mimi sikunywangi.
Unaka una
Hukunywagi?
Eh.
Eh.
Unakaaje bila kunywa?
Ni mambo ya pombe. We waiter, kaa chini bana.
Eti nashapewa zile ingine waiter. Eh.
Mara leo ni waiter. Last time ni Kadimon Junior.
Kila show na kila show Demon Junior.
Hii soda ni tamu kama ule bibi ya Miro. Sasa
Kwani demu yako si mtamu?
Mimi kwani uko na bibi? Si ashasema uko na bibi. Kwani uko na bibi?
Unajua sasa unataka kuanza unafikiria ni ule bibi wa ndoto.
Ah, ah, hapana.
Si ule bibi shetani.
Hapana. Hapa hata sileti hizo story mimi.
sasa
Yeah, mi niko na dem.
Mi nimeuliza bibi.
Niko na dem mwenye ako na dem pia.
anidandie. Oh, by the
Eh.
As in, unajua nimekoja niko na dem mwenye ako na dem pia.
timenye kona dem. Dem pia.
So na date lele.
Mhm, yeah.
Oh, by the way. Ama hawa watu hivyo
Yeah.
Niko na dem mwenye ako na dem pia na date lele.
ni dem pia.
Masaa fulani ikifika na wachangamkia, so ni threesome.
Hai! Hai!
Jesus. Eh.
Yeah, ndio hiyo.
Unajua kuna dem ashainipata akaanza kunifanya. Kaku.
Na mbona una sweat?
Cheki.
Na mbona hujatuitia invitation ya harusi ama ulifanya ile ya mafefe?
Pana mi sitaki historia ya harusi.
Ulifanya ile ya mafefe?
Sitaki sitaki story ya harusi ndo nianze kuambia hapa ati mnichangie.
Ja.
Eh, ulifanya ile ya
Nikipaa nini?
Kwanza
mafefe.
Hiyo yenye tulianza mafefeine, tukakuja, tukapika kwa nyumba, tukaenda tukapika sembe, kanyama, kwanza ni matumbo.
Ehe, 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 eh.
Sasa mnakata. Mutumia wakwa mutumia. Hiyo
Oi.
oh, sasa
that is kwisha.
Sasa huyo ni ngwadete.
hiyo ni wife. Huyo hata alitolewa dawa kweli ama ulichukua tu?
Hiyo si wife. Hiyo si wife.
Oh, ndio maana jana ulikuwa unashinda ukiniambia ati bibi yako ni mtamu, si ndio?
Hiyo ni kabdi. Hiyo ni state wenu kabu stay.
Huyo anashindanga akisema ati wife yangu ni mtamu, sijui na hata haogangi.
By the way,
Ah,
bude unasema hivyo na kuna waseko wanatafutanga mademu wajaoga.
Nani huyo anaweza taka demu hajaoga?
Nani?
eh, kila mtu na test yake.
Kila mtu na testi yake.
Kila mtu na test yake.
Kuna mtu anataka kusikia kale kajasho ka dem.
Kama we
Eh?
Igoa goma. Jasho gani natoka?
Kale kajasho dem anatoa ka slightly, kana kuchapa slightly.
wewe unajifanya likaa hujui kila mtu
Ako kajasho.
Testi gani ishaitoka kwa demu hajaoga?
na test yake. Mhm, kila mtu na test yake.
Testi gani hiyo?
Kuna watu kuna,
Oh, ana test chumvi, si ndio? Unaramba msichana hapa kwa
ala,
Si unaona ndio hivyo, si unaona
shingo unasikia tu ni
kuna
hata wewe
chumvi inatoka.
wacha nikwambie kuna time tumeenda Mary kuna
kwa hivyo hata wewe unaona usha experience. Mwenye si mcha. Si unaona hata usha experience mwenye si msafi, ulijua na test chumvi aje.
Mary kuna time tumeenda pahali sasa unacheki ile pia pressure ya majamaa mnaanzanga ku ati man, huyu si ni demu yako, mpige haiki, mpige kihaiki, mpige kimunju, msee ako
Mhm.
Ati mpige kihaiki mpige kimunju.
kihaiki za kihiki hiki huyu anaye ananipoteza mpige kihiki.
Wala.
Ah, msee anauma demu hapa hivi sasa ni kama ajui unajua Mwafrika anaweza fanya aje hiki dem. Sasa yeye ni kaa kumuuma karibu amtoe nini sasa
Kwani ni vampire?
Kwani alikuwa na
kufanya kwa hii meno ako huku na mablack. Unashangaa huyu dem kwani anatoka ni ngozi inatoka ama ni rangi?
ngozi natoka ama ni raha?
Alafu jamaa anasema ati dem anaonja chumvi.
Ama alikuwa amejiweka makeup za makaa na
Yo.
Za black.
aone za black.
Eh.
Ai, mi sijaiona dem mwenye anataka kuwa black. Most wana bleach kuwa brown.
Nani huyo sasa?
Eh,
Na kuwa
Wewe yenye umejipaka ni gani?
Hakuna. Hebu gusa hivi uone kama itatoka.
Haujajipaka? Miro, acha niguzie. Mimi siwezi ku. Wewe niguzie.
Labda
Wala, hapana. Gusa hivi uone kama kuna kitu itatoka.
oh, si kuramba.
Upige kihiki tuone.
Ai, we, alafu bibi yako aseme nini?
Eh, we si tunataka mi nataka urambe ndio uniambie kama naonja chumvi.
Ka si kuramba.
Hakuna kitu hapa.
Hebu acha nisikie.
Ama
Kai. Akiliambia bibi yako.
na huyu jamaa ndiye anasema ameoa.
Sasa anamewa.
Ah, man.
Mm.
Eh, but they,
Kwani uliwa ukaoa nini?
Mm.
but they guys, eh?
Sikia bibi yako ameanza kukupigia sasa.
But they, but they guys, kwa hiyo story.
Mhm.
Mi nilikuwa nataka tuongee kwa kitu inaitwa being a mindful listener kwa relationship.
Mhm.
Na hiyo si ati ni venye unasikia kwa sababu wewe hukuenda darasa, hukuenda shule. Sijui kama ulisomea Tanzania ama ulisomea wapi.
Si sasa we tunasema relationship na jana ulikuwa unaniambia bibi yako ni mtamu, sijui ni unajua
Haya,
Hebu sasa ukisema mindful, mindful iko na vitu mingi ndani.
nitakugonge.
Sasa
Kuna mind
haya. Ile kitu nataka kusema, hiyo mindful listener iko in a relationship, iko na vitu mingi.
tuambie. Mm. Mm.
Like wewe kwa relationship yako huwa unatoa stuff zako za ndani, za kingono, za kitanda, za zote zote, eh?
ati za kingono.
Unaambia mzazi wako, mtu mwenye ako kwa society. Unajua sasa by that nimekam ku experience hizi stuff zote tunaambia mabeste. Kaa hivyo mi nimeambia John bibi yangu anakuwa mtamu, hiyo nimefanya vibaya, kwa sababu John atataka kujua how sweet is my wife.
Mm. Mhm. Mhm.
Lazima atataka kujua how sweet is my wife.
Okay.
Huyo wako siwezi taka kujua.
Okay.
Huyo acha tu akae. Huyo mwenye mlipatana mafefine hadi kwenda.
Toka hapa, toka hapa.
Huyo sitaki.
Huyu sasa ni nani?
Sasa hapo kwa mindful kwa relationship ni mambo mingi.
Mm-mm.
Aha.
Mindful, hiyo ni mambo mingi by the way. Hiyo list ni kubwa.
Unaweza taka
Juu obviously mi huwezi ni abuse ati juu mi ni mindful listener ni nyamaze nisiseme, nitasaidiwa aje?
by the way.
Hapana.
Eh, unaona niko abuse.
Akiwa abused ndani ya ndoa unataka fanye nini?
So ukisema mindful, mindful ni broad topic.
Kwani mlipeleka wapi ile early marriages za mlikuwa mna komanereria? What is that? Nini?
Ile patient, ile una
Hiyo patient.
Eh, mnakuwa patience na vitu zenu,
ah ah.
Now
unakanyagia, unakauka na marriage yako. Mlipeleka wapi hizo stuff?
sasa let me tell you bro.
Mi sitakanyagia nipeleke nyumbani na
Nowadays unaona hiyo mambo ya kukanyagia ndio imefanya saizi hii street unaona watu wamekuwa wenda wazimu. Because mtu alijifungia na mambo mingi, mtu anapigangwa na bwana yake usiku, hata bibi anapiga bwana.
hata bibi anapiga bwana. Kwanza let me tell you it's worse Vasho.
Unapata mtu hana nini, hana amani kwa hiyo nyumba, ananyamanzia tu, hawezi kuja ambie Mary hapa mwambie, iko hivi na hivi na hivi na hivi, ati ndio
Iko hivi na hivi.
Mnisamehea lakini
ukanyagie.
Mm.
nilipigwa kofi.
Sasa unaona. Sasa ukisema mindful, mindful iko na mambo mingi.
Sasa ona, mindful iko na mambo mingi, but
Kwanza kuwa listener, mi to what nimeunderstand na hiyo swali yako, kuwa listener ni mi na wewe tunaongea, sifai kukurudishia, nafaa nikusikize.
Mhm, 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 mhm.
Hiyo ndio mi na understand. Hii ingine ya kusema like mambo tunaongea inafaa kwenda huko nje, hiyo si kuwa listener.
Anyway,
Ama wewe unasikiaje?
mi hata sione haja ya kusema ati mtu asiseme kitu yenye inaendelea.
Hebu sikiza hiyo sentence. Mindful listener, mindful listener ni ile yenye mi na wewe tunaongea, nafaa nikusikize na unisikize. That is being mindful listeners.
Mm-mm. Ndo maana nilisema kwa hii mindful listener in a relationship, hii kitu yote iko ndani.
Mhm. Eh, yeah. Mhm.
Hii kitu yote, hizi stuff zote zenye huwa zina happen kwa hii kitu ni kitu ya akili kwa that's why nimeweka relationship.
Wewe nikuulize,
Juu ningeweka kaa job ingekuwa sasa story zingine.
I guess
wewe kaa Miro unapelekaje bibi yako?
I guess hata hiyo
How do you listen to your wife?
Mi huwa namsikiza, mi namsikizanga tu fiti.
ama wewe ni ule mwenye unasema mi siwezi ambiwa na bibi, mi ni mwanaume.
Ama niwe ule
Ah ah. Ah, mi naye na bibi
You know, kuna those character.
okay, who make decision in your house?
yangu nakuanga tu. Ni mimi.
Ni wewe.
Mm.
Na kama azimfavor.
Buda usiongee ujinga. Buda usiongee ujinga.
Na kama azimfavor.
Sasa si,
Buda
Okay, na kama azimfavor.
na shida sio hivyo, hata ana
No, unajua sasa mi nyinyi wawili nimewaogopa kwa sababu
Hapana, usiniogope, mi ninauliza na if kama we kama ndio una make decision na kama azimfavor.
z una okay, na saa kas decision za kumfavor,
no, huwa namsikiza.
Azimfavor.
That's why umesikia huyo akiniambia
So basi mna make decision mkiwa wawili.
but you are not the one to make decision because wife yako anafaa kupropose,
who is
Na wewe ulete proposal yako, msikizane, then this hii inatufavor sisi wote.
then na wewe proposal yako, then sa you discuss, mnakubaliana, you mix your nini, your decision.
That is why umeniuliza swali ya kwanza nikakwambia sisi wote tunasikizana.
So
But hapa kwa decision ukasema
Tunasikizana.
but decision no una make.
wewe una make decision.
Decision mimi nina make juu mimi ndio kiongo.
Sasa unasikia, unajua the problem na wanaume wafupi wa short wanakuanga na shida moja, wana juu sasa wanaonanga hakuna mtu anaweza piga na nini, wanakuanga najiweka juu.
Rĩu agĩthũkia. Sasa
Sasa wewe nikuulize,
Who is that short guy?
director, director, watu wafupi walikulizanga nini? Ni nini walikulanga yako turudishe?
Ah, kumbe nakasirika, kumbe kuna mfupi hapa.
Unakasirika nini na angekuwa tuambia nini tulikulanga yake turudishe?
Nini mbaya?
Nini tulikulanga yako turudishe?
ai, makosa.
Unajua kuna mzee mrefu kukuliko.
Unajua tunaweza rudisha, tunaweza kurudishia.
Kuna mzee mrefu kumliko.
Huwezi fikia Goliath. Unaona? Sasa huwezi mfikia alafu unasema ukisema watu wafupi.
Hmm?
Imagine ukienda hapa tayari ni mfupi.
Bidhe sasa ona huyu.
Guys,
Mm?
Huyu anasema, unajua sasa yeye anasema
guys, I am sorry. Sikujua nimekaa katikati ya Mazakayo.
Ehe, ungetuambia tu, tuambie tu tutarudisha, tutarefund.
Sikujua niko katikati ya Zakayo.
Ni nini tulikula yako
Poreni.
yeah.
E Zakayo, tu nyamanze.
turudishe? Yes. Ni sawa.
Yeah.
Zakayo, una yapi ya kusema?
Shuka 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 chini.
Zakayo.
Shuka shuka chini.
Lakini kuongea ukweli, ever ever kuongea tu ukweli.
Guys, eh,
Kila time lazima attack short people. Ni nini walikulanga?
Eh,
si I am sorry.
Yeah, kwa hata last time ni vile hata nilisikia tu ikanipita shwa.
Nimesema watu wafupi ilikupita. Watu wafupi mnakuanga wazuri, wapore na mnakuanga watu wanapenda Mungu, lakini ikifika kwa ngono mnakuanga wachawi,
Yeah. Ni sawa. Hiyo tukataa.
wachawi azin.
yaani mnaroga ngono.
Unairoga na unajua sisi tuliintroduce hii kitu. Hebu kwanza mniambia mwenye alidiscover alikuwa anafanya nini huko chini ya miguu za watu?
Ah, wewe ni nyoka.
Mimi nauliza.
Mwewe unajua mwenye ni
Bidhaa nini
Alikuwa anatafuta nini huko chini ya miguu za watu?
nyoka. Nyoka ndiye alidiscover ngono.
Hiyo nyoka nayo ilijua aje hapo kuna utamu.
Sasa si nyoka inakuanga chini Eva ina...
Ami nimeuliza. Hiyo huyo mwenye alidiscover alikuwa anafanya nini chini ya miguu za watu?
Maybe mi naonanga like alikuwanga
Mungu akasema, Mungu alisema na msikule tunda lililo katikati ya Eden, mkikula hata kukufa
Hebu wewe fikiria. Hebu wewe fikiria.
juu kulikuwa na mti hapa na kulikuwa na mti hapa.
mtakufa. Sasa mwakati
Eh? Sasa mi naonanga like nani huyu alikuwa anaitwa nani? Adam.
Mhm.
Adam alishikanga Eve akiwa hivi nini hagia nyuma.
Mhm. Mhm.
Sasa kuguzishwa
atakuwa haga ya nyuma. Sawa, akaguzishwa.
kuguzishwa haga akambau.
Mhm. Mhm.
Obvious ukimbau
Mhm.
njonga inaenda katikati. Ai, akasikia yenyewe huko huko.
Sasa hata wewe hiyo view yako i make sense sasa.
Ah, hiyo yako imekataa.
It makes sense.
Hii ni nyoka ilidiscover hii kitu.
Awe kaa chini wana like. Juu imagine utaipata answer kwa hiyo swali.
Lakini but wacha nikwambie, Adam pia alikuwa danda.
Hauwezi pata answer kwa hiyo swali.
Unawezaje niambia unakaa na dem mwaka moja, mbili, tatu, nne, tujaijua na kuanga na kitu katikati?
Sasa shida ni wacha tuongee ukweli.
Hiyo time kwanza hawakuwa na nguo. Kwani huko unaona tunipo ama hawakuwa na nipo?
By the way,
Hiyo hamwezi elewa. Hiyo ni ngumu kuelewa. Si unaona hata nyinyi
Na mbona kwa Bible hawajai tuonyesha hizo nipo? Juu unaona tu wakiweka tu picha, lakini sijai.
na watu hawakuwa wanavaanga nguo.
Si mbeleni walikuwa wanatuambia walikuwa naked. Wewe ushaiona?
Bede niulize, mbona sisi watu wazima tunavaanga nguo na tunajua ni nini iko ndani?
Sasa
Si mbona tunavaa nguo?
hebu wewe tuulize kwa nini wewe kwanza, hebu tupe answer yako. Kwa nini wewe unavaanga nguo?
Mbona unavaanga nguo na
Alafu ndo sisi tukupee zetu.
Nani alikwambia navaa nguo? Si wacha nitoe ndio uamini, si mimi nimetoa.
Ona na ulikuwa umevaa kangu, umevaa jacket ya Noah.
Si mlikuwa mna
hii nguo nakuambia.
Unavaa jacket ya Noah ile wakati alikuwa anajenga ark.
Hii unajua likivaa inanivaa.
ah.
Ati time alikuwa anavaa anajenga ark.
Naishiria naisha ndani.
Ah, hii ukivaa mkiwa na Mary inaweza washonea suti na nini na vinyasa.
Sawa. Naendelea tu.
Hmm?
Lakini
Naendelea tu.
Ati hadi kago party.
by Mary tunaitanga uruwaro.
Kwanza unaona aka kamatirio kako juu, aka ni kazuri ka kushona thong.
Akanatengenezea Mary long tatu za navy blue.
Wacha ni let me see kwanza niachane na nyinyi.
Eh, Mungu wangu.
Oh my God. Oh, wait.
Hujatuambia kwa nini wewe unavaanga nguo.
Mbona uvae nguo?
Mbona wewe unavaanga nguo?
Sasa ndio unataka tu mi sioni haja ya kuvaa nguo na tunajua ni nini iko ndani. Hebu Miro toa nguo.
Unajua venye unajua venye mili
Wewe si utoe.
Hebu tutoe nguo.
unajua venye mili za watu ni zinakaa vibaya kaa wajavaa nguo.
Buda. Hii enyewe hata hivyo umesema hapo.
Eh, unajua venye mili za watu kaa wajavaa nguo ni mbaya wewe.
Heri hivyo mumeleta hiyo story ya kuvaa nguo. Wacha nikuambie, ushaiona demu ni mali safi.
Lakini wacha atoe nguo.
Mali safi.
Wait until amezivua.
Mali safi. Yaani demu tu.
Haga iko na mashimo ni kama alikuwa punch.
Demu tu ukimwangalia.
Unacheki mtu amepiga punching bag iko na mashimo shimo hivyo.
Eh, nakwambia demu tu ukimwangalia kwa njia amevaa akisema Bwana Yesu asifiwe, anakaa vizuri.
Eh?
Anasema haleluya, unaona tu nyuma kuna vitu zinatetemeka hivi. Lakini wacha huyo mtu akutolee nguo.
By the way,
Woi, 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 woi. Alafu kuna taya zinakuanga hapa. 1 2 3 4 5. Guy, Jehova.
huyo hata zile tunaitanga ati ama huyo ndo anaitwa anti wa haria.
Eh, ai.
Ai!
Wewe anti wa Haria ni mrembo wewe.
Mm.
Ushaona anti Mado wewe?
Ai hapa.
Eh, juu sasa ako na taya, ako na taya hadi zina
Ushaona anti Mado? Anti Mado ni mrembo, anajimaintain.
Buda.
Eh, honestly, I don't get this shit, manze. Mi hata I wish God angepea akili kina Adam na hivi stories za kutengeneza manguo.
That is why tulikuwa tunaambia Mary. Unajua kuna msee mi nakuanga tu interested na attracted to mademu wenye wananuka fiti, wananukia fiti, mademu wasafi.
Mhm.
Yaani usikuwe ati na hizi ati peer pressure ati tunasema ati lazima akuwe na nyasha, akuwe na nini zi. But dem but
Nyash siku hizi tunanunua. Tunanunua nyash.
Eh,
yo mimi sitaki hiyo ya kununuliwa.
Eh, tu. Tunanunua nyash, hebu angalia uone kama nimevaa kitu.
yako umenunua.
Mimi yangu ni natural. Kuna wase wananunua nyash, wanavaa inakaa anavaa hivi.
Nimedhani ulikuwa umebuy toka toka
Anavaa wacha nikufurahishe.
toka.
Una imagine umeona dem pale juu ya nyash. Kumbe amevaa baika iko na mpaka hips hivi.
Bana,
Alafu akikutolea ni
unajua nakaaje? Flat hapa hivi hadi ukiweka rura hii.
Sasa unajua umeongelea hizo story nikaangalia kamera umani wetu. And I'm like, yo, yo,
By the way, acha niwaambie wasee, cameraman, camera woman wetu ako na matako.
Ako chonjo.
yo, yo, cameraman wa.
Camera woman.
Si man, ni woman.
Oh, camera woman.
Tumezoea, by the way, mmezoea camera woman. Buda, wacha nikwambie, unaona
Unajua na unajua ana unajua
Ongea, ongea. Naona sasa mpaka umemedi.
acha
ah, cameraman acha kutuchanganya na wewe.
acha nisiongee.
Ah.
Mbona mpaka
Siongei.
Eh,
mnamedi.
Siongei.
Mm.
tumeruzi focus.
Tuko tu hapa.
Tuko rambistic.
Norota. So, man.
Oh my God. Ati Miro.
By the ndio maana tulikwambia huyu msee tunamwambia kuna msee anakuanga tu attracted na dem haogi.
Yaani unasema unakuwa
Yeah, naona kaa ni chocho.
Anaona kaa ni chocha.
Kuna mtu venye wewe unasema ati upendi mataya, upendi mtu mwenye akona.
so unataka kusema
Kuna mtu akiona hivi, akisikia tu aguze.
Kuna mtu akiona hizo anambao masikio ina nywele zinaamka.
Eh, we wacha tu. We wacha tu.
jaribu kuimagine ukiguza hizo vitu unaenda tu mlima.
Eh? Hala, hala.
Eh,
Ni kama unaruka bump.
ni kama unaenda
Ai, Mungu wangu.
Ukimweka missionary, ukimweka missionary,
yo, wewe niache yo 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 yo, mi niache yo. Miss ah yo yo
ukimweka missionary badala ya umshike hivi unasukuma tumbo.
yo. Bado nilikuja kuunderstand mbona wamama siku hizi. Wewe unasema mbona wamama siku hizi wanalipa tu vijana tudogo.
Eh, juu kako na maso kamutu kaa Milo kanainua chuma
Juu ako kako na mzigo. So
na kako flexible, unaona ka tumbo ha.
ile design tunafanyanga chest press like this.
Eh, unaona
So hiyo tumbo nayo unaenda hapo chini Unaingia chini unachimba vizuri alafu unaishikilia hapo juu alafu unafanya hivi. So hiyo tumbo itaremain hapo.
Ah, man.
Haitatoka. So utakuwa like so
Sasa imagine
Ama
so
sasa
unajua sasa sisi ndio maana mlisikia ile song ya Mastingo Dedri Dedri zilitokea juu ya sisi, juu ya ku hao mama.
mgongo eh. Mm.
Unaweza shika hiyo tumbo na kichwa hivi, eh?
sasa wacha tuongee tu kweli. Una imagine sasa wako hivyo alafu watembee bila nguo. Juu umeuliza kwa nini hawana wavangi nguo.
Buda. We, usha bu, Buda,
Si ni ameuliza.
Hapana, wacha
kwani huyu aliniuliza aje? Huyu aliniuliza aje ati
Umeuliza.
wavae.
kwa nini sitembeangi na mama wangu? Eh, sasa si
Mm.
Utatembea na mzazi.
Buda umesikia zile staff ninatumikanga huko.
Aki mvae tu nguo.
Hmm.
Wacha watu wavae nguo, alafu wavae venye wanataka.
Mungu nibariki na mademu saba wenye matako wakuje tu niwaonange tu, lakini wasitoe nguo.
But mi nawaomba tu msifunike hizo mapaja.
Like
Hata kama uko na tumbo, usifiche hiyo mapaja.
Mi nitaficha.
Ai,
yo yo.
Mi as long as hujanilipa nikuonyesha nitaificha.
toka toka.
Sikia aka nako kanataka kulipa ndo toka nje.
Yaani kamtu kafupi hivi kanashinda toka hapa.
Kamutu kafupi hivi na kanasema ati sijui kanini.
Kwendeni huko. Ni kweli kama nyinyi hamtakangi hizi vitu. Mnataka hizi vitu alafu mtu dem akikwambia anataka do, unamwambia siku sipei do.
Nani?
Unaweza lipa kwa.
Na anakupea time yake, mwili yake, kila kitu.
Upewe pesa aje bule?
Shika hapa. Shika hapa.
Unapewa
Wacha ujinga. Shika hapa.
Oh.
una ati
Fanya.
Sasa unaona.
yani unataka kuniambia tuwa spoil tena tuwa spoil bana ndo mtuonyeshe mapaja.
Hebu acha nikwambie ka saizi. Hata mimi nakuspoil.
Na nini?
Na nini?
Tina nini?
Kunimaliza nguvu.
Ehe.
Kunimaliza nguvu.
Ni mi na wewe nani sasa cha fanya vizuri. Ngoja. Okay.
Eh, buda.
Mimi na wewe.
Mimi sitaki kusikia,
Ngoja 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 ngoja.
Hakuna. Mimi niko sawa.
Ah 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 ah.
Uliza.
Oh, ngoja.
mimi sitaki kusikia hiyo.
Usiogope.
Wacha niulize sasa.
Uliza
Juu
mimi sitaki.
Milo, nauliza nyinyi wote juu nyinyi wote mmesema mna spoil na wawamalize nguvu.
Halo.
Sasa shida ni wacha tu tuongee tu ukweli. Tuongee tu ile ukweli, ile ukweli, ile deep, ile ukweli, eh?
Sema, sema ikutoke.
Niseme nitoke. Uko sure?
Acha nikwambie mnakuwa na upuzi nyinyi mademu.
Buda.
Ndio maana una bibi.
Unataka uspoiliwe?
Ebu sema tu.
Ndio maana una bibi.
Ukuju nimalize nguvu?
Sema tu kenye ulikuwa unataka kusema kwa sababu
Ndio maana na bibi.
Ndio maana sina nguvu za kiume.
una nguvu,
Nani
Na
una nguvu.
amekwambia sina?
sasa mbona hutaki zimalizwe?
Usi ana nguvu.
Na mbona hutaki zimalizwe? Kama uko nazo mbona unataka ujieke? Si wache zimalizwe.
Acha mimi nimalizie
Mbona uniitishe pesa?
Na mbona mimi unitishe mwili yangu?
Mimi honest, wacha nikwambie.
Si tulipewa free.
Si nakuitisha mwili yako kwani mi sina mwili?
Kwani ni yako?
Kwani mi ni mawe niko nayo?
Kwani ni yako? Si yako.
Sikiza. Nataka hii kesi kuwe hivi, si ndio?
Si yako.
Wewe unasema na kuomba mwili. Kwani mimi ni jiti, ni kijiti natumia? Bado mi ni mwili yangu. So venye unajivalue hivyo ndo unajivalue. So ikuwe one on one. Utamu tunasikia sisi wote.
Haya.
Hakuna mwenye anasikia uchungu hapo katikati, si ndio?
Mimi nataka kusikia ile swali Meli alikuwa anataka kuuliza.
Wacha tu niachane nayo.
Hakuna swala alikuwa nayo.
Nilikuwa nayo lakini wacha niwache.
Ah, hiyo yenye imeacha.
Basi mi niulize.
Lakini wacha niwache.
Mi sijajibu.
Ah, uliza Milo basi, acha mimi
Niulize.
Acha acha.
nikae.
Niulize.
Uliza Milo.
Na isikuwe ni ya kunichomea.
Hapana, si ya kukuchoma.
Okay, niulize.
Ni ile perspective yenye mnaleta. As in, hey,
Eh.
hey. Sasa nitaiweka aje ndio
Kwani
Iweke tu venye.
isi sound rude.
Ah ah, no, we just say.
we ilete venye iko.
Sita sound rude. Okay.
Mm-mm. We leta.
Napenda violence. Let's go.
Ah ah, mi sijasema violent.
Rude. Hiyo ndio tunataka.
We lete.
Sasa kuongea tu ukweli, tuongee tu ile ukweli, ile ukweli, ile tu ukweli. Mbona inakwanga like dem akikuitisha do inakuwa ni issue?
Ndo za kufanya nini? Tuanzie hapo.
Mm, ni sasa eh.
Hapana. As long as kama mtu ni wako, si anafaa kuwa akikaa na pesa zako kwa mfuko.
Yes, huyo wangu apewe.
Kwani ana babake?
Mhm.
Ana babake.
Milo, uko na bibi? Uko na girlfriend? Ndio maana unatafuta mama.
We endelea, endelea, tulikuwa tunakuja vizuri.
Ndio maana unatafuta mama.
Kama mtu ako na pesa,
Ehe.
Hapana.
mtu wake apewe pesa.
Mi sitafuti mama juu ya pesa.
Ndio maana sasa ni nini?
Si tunyanyuane.
Si unaona tuambie for example, mi utasema mi niko na gharama nyingi sana, niko na expenditure mingi sana, nini nini, si ndio?
Sikiza nikuambie.
Sitafuti mama ndo
Sikiza nikuambie.
Eh, ongea ukweli.
Nilisema, Mary, sikiza, nilisema hii kitu na nitaishi kurudia.
hata heri singesema sema.
Ongea haya sema.
Mimi hii story ya kupatia mademu pesa, this is bullshit. Number one, we are blessed equally.
By the hiyo swali yako ina make sense.
Unafaa uende kazi ufanye.
Mbona nitake kunyanyua dem na si provide?
Na Exactly.
Okay, nikuulize na wewe. Mbona mumama Mbona mumama ukimunyanyua yeye ndiye anakulipa?
Nani? Uliza huyo. Mi nishaikwambia mama wangu ananilipa? Mi tunadhinoshi tu.
Na umlipi? Na umlipi, si ndio?
Nataka kumuonyesha bado ako bado nataka kumuappreciate, kumuencourage.
Unamuappreciate juu ya nini?
Juu sasa wewe hata nikikwambia utaelewa.
John,
Unajua kuna mama nakanga hapo hivyo.
ananiona mtoto, si ndio? Yaani unaona matako yako mimi, unaona kabisa siwezi elewa kenye una appreciate mama.
Ah, ah, lakini sasa lakini hiyo swali inataka watu waseme tu own opinion.
Hapana.
Mi kitu napenda saa hizi.
By the way, guys, Mbona utake kutumia mtoto wenyewe?
Kulingana na opinion yako. Kulingana na opinion yako.
Na wewe unataka bado utaki nini?
Ana swali lingine ni kasa hizi, for example, for example.
Lakini niulize, lakini nikuulize Shiko.
Uliza.
So juu nakunyenyua ndo maana unataka pesa. Si ndio?
Eh, hivyo ndo nataka kujua.
Hiyo si ni biashara tunafanya, hiyo si ni kaa Hiyo si ni
Hiyo ni sex for pay.
Si basi si uende Koinange, enda Koinange
biashara,
Sio yenye unapeana ni sex, wewe yenye unapeana ni sex for pay.
street usimame na huko.
Mimi sijaongelea sex for pay. Wewe unasema aje wewe?
Na baadaye hizi pesa zenye mademu hupewa after kukuriwa zinaitangwa aje?
Mbona unajicontradict?
'Cause si fair, si nini.
Sasa.
Tumekulana alafu namaliza natoa na kupatia. Hizo zinaitwa aje? Ama niende ununue dawa ya HIV.
Sasa shida ni example mzuri ni kama wachali wanarukanga ball wanaenda, mbona mimi sikuache pesa yako ikiisha?
We.
Oh.
Ah, ah, ni swali.
Unataka tu nifilisike.
Mimi nimeuliza swali.
So
That is a question. If kama mtu anaweza niruka niko na ball na atoke na aende, mbona mimi pesa zako zikiisha sasa mimi nakuwa gangster?
Tuanzie hapa.
Nakuwa mtu mbaya.
Tuanzie hapa. Hiyo ball mlikuwa mmeipanga na yeye ndio upate.
Hata pesa ulikuwa umepanga utapata?
Ah.
Pesa obvious, pesa obvious
Si ndio?
Hapana.
kupata ni Wacha nikwambie.
Kwani saa hizi nina work hard hivi kufanya nini?
Saa hizi tuko show tunatafuta do.
Si hata pale kwa mechi ulikuwa una work hard. So si unajua tu obviously ball itakuja.
Zi.
Sasa mbona zote wacha nikwambie.
Did we plan?
Kwani hatukuwa na kondiko? Hatukuwa na kondiko.
Kuna condom zinafaa kutumika. So how do you tell me that tumepata ball? Tuliplan na wewe.
Kwani mwenye na yeye mnapata aje ball?
Unajua siku zako.
Hamkuwa mmetarajia. Kwani huyo msee hajui kupima?
Hajui kupimanisha. Like, okay, me honestly, mi siwezi ruka ball. But kitu naweza fanya niruke ball ni ati I don't trust you.
Siwezi ruka.
Ukiona umeniambia uko na mimba.
Bedhe Mary, acha tu nikwambie.
I don't.
Mi siwezi ruka ball. Nini? Hiyo mambo ya mbona ukule dem na umtrust. Hiyo nayo sasa ni bullshit.
Si juu ya kutu, unamkula juu ya
Unasikia mzee?
Mimi nangoja
kutu.
Hapana.
mjisikize. Mimi nangoja mjisikize.
Hapana.
Hizo maneno zenyu mnaongea hata zi make sense. Nangoja mjisikize. Buwe jisikize venye umesema hapo nyuma.
Sasa nitajisikiza aje?
Hebu rudia tu nyamaza ujisikize usikie venye umesema hapo nyuma.
Sasa kisha nyamaza tutasikia nini?
Wewe nyamaza kidogo jisikize.
Nimesema siwezi ruka ball.
Eh.
Kwa sababu sisi ndo tulikuwa tunafanya hii stuff na yeye.
Ehe. Ehe.
But sasa issue inakujanga hapa. Dem akue na anatoka hapa kwenye niko anaenda kwa John. Hiyo sasa hapo ndo italeta ngori.
Miro nikuulize.
Usiniulize, uliza Mary.
Ah.
Wewe uliza.
Ah, nakuuliza juu tulikuwa na wewe, si ndio?
Uliza.
Ah, oh.
Uliza Leli kwanza.
Kuna kesi moja unajua, si ndio?
Oh. Mm.
Huyu mtu leo mmenyanyuana, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini sasa kamerudi kamekuacha, kameenda na huko nje na unakajua.
Mm.
Alafu sasa venye kanakuwa na mamioto.
Mm.
Then sasa kamerudi after some days.
Mm.
Kanakwambia kako na ball. Nataka kuniambia utasema ni yangu.
Ai, bado hapo sasa.
Mary, wasichana pia msitupime.
Mimi hata tunasikia nimenyamaza kwanza mjisikize. Mimi ni swali nimeuliza.
Sio kwa kujisikiza.
Mimi nimeuliza swali. Mbona mimi ukiniruka ball, ukiruka ball, alafu mimi nikuje kwako pesa ziishe
Tunakujibu lakini tunajidefend.
Tuko
Haya.
na utoke.
debate.
Tuko debate, that's why tunafaa kufanya aje?
Eh, ni debate.
We niambie. So, nikikunyanyua nikulipe 500.
Hiyo si ni sex for pay.
Ukipata Ukipata ball hautaniletea shida.
So ndo buy P2.
As in?
Eh.
Nikikunyanyua nikupee 500. Ukipata bora hutaniletea shida. Utakuja kuna hata nikikuruka sio ulichukua pesa. Because hivyo ndio umeuliza swali. Mbona mnaruka ball na
Hapana. Hapana, hujashika, nimeuliza aje. Kwa nini mwanaume akipea mtu ball anaruka? Mbona mimi kama msichana pesa zako zikiisha?
Sasa hiyo tutaachia wasee wenye wanarukanga ball.
Pesa zako zikiisha, mbona mimi sikutoke?
Ushairuka ball?
Since hapa kuna mtu ameruka ball na tujairuka, wacha tuachie wenye waliruka ball.
Hiyo basi, wacha tu nikusalimie.
So hiyo hata wacha tuseme hiyo tumekubaliana nayo, wenye wanaruka
Hiyo tumekubaliana nayo. We wase, ukiona tu kimzee kiko na ubombo, dem, kula mali yake, ishia.
Hapa
ishia.
Eh? Na wewe mwanaume ukiona dem sijui anafanya mavitu zingine behind you, ruka hiyo ball. Enda.
Lakini siku hizi hauwezi jua dem.
Sasa saizi ni ngumu sana kuruka ball.
Lakini sasa unaruka aje damu yako?
Ama dem ni ngumu sana. Hata ni ngumu sana siku hizi madem kupata ball. Si mnaona mpaka rates za kuzaa zinaenda chini.
Unaruka aje damu yako?
Miro, damu zinarukangwa, but mimi huwa na condemn hao wanaume wenye wanazalisha watoto alafu wanawaacha tu hivyo.
Watu wanaruka we. Lakini acha nikuambie, kila mtu anakuanga na story yake.
Like that.
So huwezi judge mtu na story ya mtu mmoja. 'Cause walikuwa wote wawili.
But why do we have
Mi siwezi kuja nikupee story yangu na baby daddy wangu na hayuko. Yeye ako na another version of my story.
why
So you shouldn't judge.
Yeah, by the way, si uongo, si uongo.
You shouldn't judge. We wacha watu wapelekane.
But why do we have so many single mothers in our streets?
Ni venye life ya saizi iko.
Where are these men? But hao wanaume wako wapi?
Wako.
Hawa wanaume wako wapi?
Wako tu, wako.
'Cause most of the men
Imagine they wako uhai, wana breathe, Na mali tu watapata watafieka na
Bado wanatingiza tu nini huko hivyo.
mi kitu hata mi hata nataka kujua hawa mama juu tunaona ni wengi na wako na
waendelee na maisha. Yeah, wako.
Eh.
watoto. Unapata mama manzi, unakuta mama kama Mary hivi anakuambia ako na watoto watatu.
Unaona venye nika sexy. Wacha niongeleshe wanaume huko nje. Men, you need to style up, man. Kama unajua wewe hauwezi kulea na men, achana na ngono, nyonga.
Watakuzaa.
Wewe umbo.
Wanunue Arimis. Wanunue Arimis.
Sasa iko haja gani uzalishe mtu alafu uruke ball uende na uko tu uko unafurahia.
Anyway,
Uko unafurahia, man.
kuna situation huwa zinafikanga inakubidi, lakini wacha nikwambie, nasemanga so long as mi niko na chakula naweza kula, hata huyo mtoto wangu naweza kula. Una get? By the way, wanaume wengi unaona the reason why wanaume, na sijui kama hii ni ukweli mtaniambia, the reason why wanaume hapa nje wamekufa na pressure, stress na kukosa amani ni juu ya watoto wao wanalia somewhere. Juu mtoto somewhere analia, so damu inamfuata.
Damu itazidi kukuita. Inashinda tu
Imagine mama ulimzalisha mtoto, hana kazi, hana nini, wanaenda mtoto hadi umesahau story yake, umejifanya umemblock juu alikutext akwambia anataka pesa ya kununua uji, Pampers, sijui nini, umemruka.
usha hadi umesahau story yake. Pampers, diaper.
Unataka kuniambia utapata shida? Hadi unafikiri utapata ndoa ingine isimame?
Hiyo inaitwa
It
No.
maisha.
can never.
No, hata kama inaitwa life.
Let me tell you.
No.
It's called life. As long as I can see it, it's called life.
Na unajua ndoa mingi ziliharibika kwa sababu ya kuingiza familia ndani ya ndoa yako.
Yeah. Familia na society, they play a very big part, very big role.
Kwanza wamama venye mnapenda kusikiza majirani zenu,
Very big role. Na wacha nikwambie, jirani yangu anajuanga mambo mingi kuniliko.
Mi by that
That's what me I know. My neighbor knows more about kama niko na mtu kwa nyumba. Jirani yangu anajua mambo mingi kuliko mimi.
so anajua huyo mtu kukuliko.
'Cause yes, nikwambie kwa nini? Ukiingia kwa mlango, ataingia kwa mlango with a new face. Atakuwa the real, atakuwa the real person, atakuwa amevaa the other face.
The real person.
Lakini akiwa huko nje, 'cause mi simuoni na anajua juu simuoni, simjudge, sifanye nini, amejiachilianisha. So my friends, my neighbors wanamuona. So jirani, marafiki wenye wanamuona wanamjua kukuliko we mwenye uko kwa nyumba hata.
Guys, watu waache kuingiza mambo ya ndoa, watu wa familia.
Lakini
But then guys, mi bibi tuliachana juu ya hiyo story. Hiyo story ya kuambia.
Jamaa, tumeanza show akiwa na bibi, tunamaliza akiwa
na bibi tunamaliza.
Si wewe tumeanza ukisema wewe umeoa.
Tumeanza show ukiwa na bibi.
Show ikaendelea, akasema ako na mama mwenye anasukumanga tumbo. Sasa show imefika hapa, amesema sasa hana bibi.
Muliachana, hey, hey.
Sasa kidogo kidogo.
Kwanza mulianza mko na yeye, mkoana, mkakaa.
Juu siwezi kaa na Nakuru. Siwezi kaa Nakuru.
Hawezi kaa Nakuru.
Huwezi kaa na, unataka kukaa wapi?
Unataka kukaa wapi?
Hmm?
Unataka kukaa wapi?
Yes. Siwezi kaa na kutu.
Nilikuwa nataka ushout.
Ati siwezi kaa Nakuru.
Siwezi
Siwezi kaa na kutu.
Nilikuwa nataka
Hiyo jina tunafaa tuipe heshima. Siwezi kaa Nakuru.
Kuru, unaiongea kama wazungu wa America, you know, I siwezi kaa Nakuru.
No, I can't stay with Kuru.
Yeah.
Okay.
And so guys,
Hakuna msee mwenye anafaa kukujudge.
Ndingĩikara na mũkio. Ndingĩikara na
Lakini Kikuyu inakaa rude.
Lakini
Ukisema na Kikuyu inakaa rude.
Unajua tena kwa nini niliacha bibi mama?
Tena ai.
Bibi mama.
Mama. Acha tu niseme tu mama.
Ulimwacha kwa nini?
Alikuwa Mkikuyu. Sasa tukiwa mechi designer badala unacheki venye mademu umon. Unasikia kuna kademua kana mon vizuri bana, hadi unasikia tu kuendelea. Hadi huyo alikuwa hau igeria hau ri tonya tonya uraigua atia?
And guys, hapo ndo tumefika mwisho wa show yetu ya leo. Hey. Hey, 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 hey.
Huyo mama nakwambia alikuwa ananipelekesha. Hey, Mulio, Mulio, what is Mulio? Toka hapa.
Make sure you subscribe, like, share and comment. Until next time, manze, tuonane pale kwa Zoeah TV na pia msisahau kutufuata pale kwa TikTok @DirectorJean, pia kwa Facebook. See you guys. Adios. Adios. Gomaishi.